Pamoja na uzuri wewe nikubali.
So hivyo sijamaanisha hivyo bwana. Ila takupa.
Huyu si nimtongoze kwa njia gani? Yaani mimi na wewe namna gani? Mimi na wewe namna gani? Mimi nimeelewa.
Mimi na wewe. Hivyo ulivyokuwa mweusi nakupeleka wapi?
Twende nyumbani. Twende. Yaani mimi weusi wangu utaupeleka wapi? Weusi wangu utaupeleka wapi?
Nini?
Weusi wangu mimi unanipeleka wapi?
Asa miliki za mtoto wewe, Mungu alisema akisema giza liko wapi? Mfano mwezi ukigoma kuandama usiku kwa ajili ya giza, tunakuchukua wewe tunakuweka pale juu. Unatoa black tupu duniani.
Ulikuwa unaenda huko? Si ulikuwa unaenda hivi? Sogea nikajiwe polini.
Unaenda kuja.
Twende nyumbani. Yaani kumbe uelewi chochote.
My wangu, wendo wangu, my wangu, my wangu, my wangu. Alonibariki Mungu,
Nilimkuta yupo katikati ya shamba letu. Wakati nilipokuwa naelekea shambani, nilishtuka sana na nilishangaa ni kitu gani kilichomkuta huyo mtu. Nilichokiona tu mimi, mke wangu, niliangalia huku na kule na nikaamua kutoa msaada, kwa sababu pasipo kutoa msaada pia huyu mtu tayari alikuwa amelala kwenye shamba letu. Hivi unafikiri mimi ningefanya nini?
Mume wangu, sijakukataza kumsaidia mtu. Sijui unanielewa? Tatizo umjui kama atapona au atakufa, alafu unamleta ndani. Hivi amekuja amekufa hapo, tutakuwa wageni wa nani sisi?
Alafu shemeji, mimi yule mtu na mashaka naye unajua. Wewe umemuokota tu afu unamleta ndani. Je, akifo humu ndani? Si baadaye utakuja utampa shida anko wangu hapa? Mimi ninachokushauri shemeji yangu, yule mtu bora tumchukue tukamtupe. Tena kule kule ulipomtoa.
Sikilizeni niwaambie, maisha ni fumbo, na fumbo hilo hakuna mwanadamu aina yoyote atakayeweza kulifumbua. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anakaa anatupima tu binadamu katika vipimo vyake ambavyo yeye alivyotuwekea. Hiki ni kipimo, na kipimo cha namna hii mke wangu hakikwepeki. Umeelewa? Mungu anatupima sisi imani zetu, tuna imani kiasi gani? Na hata katika mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, mara nyingi Uislamu unatufundisha sisi tuweze kuwa na imani, tuweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na kumjua Mwenyezi Mungu ni pale mwanadamu unapokuwa na utu, na utu wenyewe ndio huu. Hivi kesho na kesho kutwa, hata wewe uwe mtoto wako utakayemzaa utamfundisha kitu gani? Katika mafundisho ambayo unatakiwa kumfundisha mtoto wako, lazima awe na roho ya kiubinadamu, na ubinadamu wenyewe ndio huu babake mimi ndio ninaofanya mke wangu, na haitojalisha kitu chochote kile mimi ninachokwambia. Mimi bado kijana na bado napambana, haitonijalisha jambo lolote litakalonitokea. Tumwacheni tu huyu mtu, tumstiri kama mwanadamu mwenzetu. Hilo tatizo ambalo yeye limeshamtokea leo kwake, kesho sisi.
Hivi unatuona sisi wenye familia yetu ni watu watatu tu, na hichi kiumbe labda ndio kikija Mwenyezi Mungu akitujalia wanne. Ushanielewa? Amekuja kufa, polisi wamekuja hapa wamekukamata wewe. Bora ufanye kitu hapo hapo, mtu bado yuko wa moto. Ukiondoka wewe tunabaki sisi. Mdogo wangu atanisaidia nini mimi?
Mke wangu, hayo yote mimi nayajua, na ninachokifanya mimi sio kuwa mimi sijui. Hebu tujaribu kwanza tuwe na subira. Subira ndio kitu kizuri katika maisha ya binadamu. Tuiangalie kwanza hali yake, na kisha tukishaiona hali yake mbaya tutajua ni kitu gani sisi tunachokiweza kukifanya. Polisi sipo.
Polisi? Yaani unazidi kujipalilia makaa mume wangu. Unampeleka polisi.
Afu wewe mjumbe, nisikilize nikwambie kitu. Wewe ni mtoto wa kiume. Umeniona mimi? Mimi ni mwanaume mwenzio. Jaribu kuwa na moyo. Na moyo utakao kuwa nao, usikae ukaangalia mjomba wako kwa mjomba sijui hivi, hapana. Haya ni maisha tu, umeelewa? Na binadamu sisi tunakaa tunapita. Hebu sikiliza. Nenda shambani.
Pale shambani pale kuna dawa pale. Kwenye ule mti pale pale juu, ule mti wa mbuyo pale, kuna minyonyo pale chini. Naomba ukaichume uniletee. Hautakiwi kunyongea.
Haya.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea, ila bado
Ee Mwenyezi Mungu, naomba umjalie huyu mtu ili aweze kupona. Mungu, wewe ndio kila kitu, na wewe haya yote Mungu umenipima mimi mwanadamu wako ili niweze kumsaidia huyu.
nizeke na wewe. Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu.
Mume wangu, huyu mgonjwa na siku ya tatu sasa hajaamka. Hivi unategemea kitatukuta nini sisi? Eh? Akija kufa humo ndani, ninachokihitaji mimi ukamtupe tu mume wangu, si akatuletea matatizo.
Nisikilize mke wangu, tumwachie Mungu. Mungu yeye ndio atajibu dua zetu sisi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Ninachokuomba na kuomba uwe mtulivu, uwe na subira katika maisha yako. Kwani uwe na wasiwasi? Hizo papala papala zako ni ndizo zitazomfanya mtoto ili aweze kukaa vibaya.
Sikiza nikwambie kitu. Tatizo liko wapi? Tatizo liko mimi, mtoto na mjuni. Tutaenda wapi? Kikija kukukuta kitu hapa tutaenda wapi sisi? Eh?
Nalijua hilo. Mara nyingi wema haufadhiliki hata siku moja, mke wangu. Lakini sisi tutende wema, umenielewa? Tutende wema. Hata katika maandiko yetu ya dini ni lazima binadamu tumefundishwa hivyo. Kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui, mke wangu, nataka nikupe hicho. Leo mgonjwa wangu amepiga chafya mara tatu.
Amepiga chafya?
Amepiga chafya mara tatu. Nikajisikia vizuri.
Usiniambie mume wangu mgonjwa akipiga chafya ndo kapona.
Inanipa matumaini. Mara ya kwanza alivyokuja na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Amepiga chafya kwa dua zake Mwenyezi Mungu, na mimi jinsi nilivyokuwa namwombea mke wangu, hakuna siku kama ile ya jana nilipokuwa naipika ile dawa pale, mke wangu, nilipokuwa namwombea yule mgonjwa ili Mungu aweze kumpa matumaini.
Sawa mume wangu.
Unajua nini? Napenda.
Sawa anacheza.
Sawa. Twende, najua twende pale kwenye mkeka ili mdogo wako asije akajisikia vibaya akituona huku.
Sawa mama.
Napenda wewe wenzio.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea, ila bado ipendo kwako hadi zeni nizikwe na wewe, moyo wangu sema siwezi kuacha wewe hadi nizeke na wewe. Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo
Ama kweli hujafa hujaumbika. Marehemu sio hapo.
Yaani sijategemea majeruhi eh? Majeruhi huyo hapo. Umenielewa? Hapa ndo naikumbuka iwe hapo ile nyimbo ya Msondo sana. Nilipopatwa na ajali mimi nililia sana, ila mwanaume ameumbwa mateso kuhangaika. Hapo ndo naingia mwenyewe, umenielewa? Mahali mungurumo Sondo ngoma ngoma ya ukae. Wewe umeelewa hiyo ngoma ya Msondo, umeelewa vizuri sana, yani nawapa kama mustakima vijana.
Unasema
Yani hiyo nyimbo ya Msondo umeielewa sana.
Bora pilipili mtama, hizi nyingine haziwashi vizuri, si ndio?
Da. Ila tabu tunapata sisi wananchi, ndio tunapata tabu.
Ndio.
Ni kweli.
Tuvumiliane jamani, eh?
Ni kweli.
Umeelewa? Ah, jamani najuta kutoa kolabo mie. Nyie we bwana, we nakuuliza, naongea na wewe, umeelewa? Wewe jina lako nani?
Mimi?
Wewe ndio unaumia wewe, jina lako nani?
Mimi unavyoniona hapa sikumbuki kitu chochote kile.
Ashura, mbona jina la kike umepewa na wazazi wako?
We achana na mgonjwa, umenielewa? Mgonjwa wa kina hawa.
We so Mkristo huyu anaitwaje Ashura? Afu Kristo Ashura majina ya Kiislamu.
Tuendeleeni, tuwe na subira, umenielewa? Subira ya uvuta heri. Umenielewa sijui? Napata tabu mwenzenu, yani sijui siku rais akija kukagua mitaa naongea naye nini? Ndio ninachojiuliza. Eti rais utaongea na nini rais? Mama.
We sasa bibi yule jamani, afu yule mwanangu namweka wapi? Siwezi kumchukua. Kaa hapa hapa atakuangalia.
Tuendeleeni eh? Sawa jamani, tuwe na subira. Umenielewa? Subira uvuta heri, narudia. Wewe bwana, ubini wako. Ubini.
Yaani anakuuliza ubini wako wewe wakina nani?
Sijaelewa chochote hapo.
Yaani anauliza wazazi wako.
Sikumbuki chochote, yani akili yangu mimi sifahamu chochote. Sijui natoka wapi, sijui niko wapi, sijui nafanya nini. Yani najiona tu mimi nipo hapa.
Umenielewa sijui alichokisema ambaye umemuelewa? Yaani yeye haelewi chochote.
Amekuja kijijini kutafuta mke. Mpe mtoto wa mzee Asumani ndo ametulia.
Mtampa babu yako.
Hapo toka umefanya la baada.
Tuendeleeni jamani. Unajua wakati mwingine si kwa nini inabidi nimshirikishe si mwenyekiti. Umenielewa sijui ili twende sawa. Umenielewa? Kwa wewe bwana ukumbuke uliumiaje? Wewe.
Unajua nini bwana Mjumbe?
Ndio.
Huyu mtu anapokuambia akumbuki, ni kweli ana haki kuwa yeye akumbuki chochote kile. Unajua nilimkuta yuko kati kati ya shamba langu pale, tena pale porini pale, nimemkuta mishipa ya shingo imemtoka hivi.
Au kakutana na tembo huyu?
Niliogopa.
Bwana.
Nilijua pale wakati naingia kuna watu wengine wako pale. Niliogopa sana, nilimuonea sana imani.
Yaani yule kamkuta kwenye chaka mtu mpaka ameshipa fahamu imesimama.
Bichizi, bichi, namuona mwenyekiti wenu. Bichizi.
Da. Oya, kwani sisi twendeni kisera. Kwani sisi hatuwezi kufanya mazungumzo wenyewe mpaka yeye?
Tunaweza kwa sababu hata hivyo bwana mjumbe. Mpaka kitendo cha kumchukua huyu bwana na kumleta hapa leo hii, hata wewe unakuja huyu mtu unamuona anazungumza. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, na tunatakiwa tumuombe Mungu ili Mungu awe pamoja na sisi. Mimi na imani kwa nguvu za Mwenyezi Mungu
Ndio
atajitambua.
Yaani
Usimwombee samahani, amenikwaza sana. Wewe ukiambiwa chizi unakubali. Kwa mimi naokota makopo. Kwa mimi nakula majalalani. Sijapenda.
Hivi mbona mimi naonewa? Eti
Niduse kama nanuka jalala.
Oe, kwani mimi nimekosea wapi?
Hiyo mjumbe awamu hapa hii.
Huyu mbona mkorofi huyu? Huyu mbona mchokozi? Mi so kushirikishana kwenye ujumbe, umenielewa? Hasa kama mjumbe huyu tumshirikishe mzee Kifukuru Kwinyu naye si mjumbe?
Ndio.
Kwani lazima kucheza na huyu?
Sio lazima.
Tuongeeni wenyewe. Wewe wazo lako.
Sasa Mimi mke wangu masuala ya uhuni haya mambo haya hayawezi. Uhuni sasa ndio nini? Mimi nafikiri uchaguzi wa mwaka huu hapo ukiisha, mimi nafikiri hapa tutaweza kumchagua tena.
Hapo utakuwa umefanya jambo la msingi.
Du.
Jambo jema sana, ana busara huyu. Nimependa. Yaani hilo swala la huyu akae mpaka atakapokaa sawa. Mpaka atakapopata afya njema ndo aende kwao.
Hivi madokta ndio wako sahihi, umenielewa? Si binadamu tunakaa kwenye mfuko wa uzazi. Hivi ulikaa eh? Mfuko wa uzazi ulikaa eh?
Haraka saa ngapi bibapo hayo?
Bora, umenielewa sijui. Mimi ninachokionelea, umenielewa bwana Chamoyo? Huyu ili arudishe kumbukumbu anahitaji kupata muda mrefu kidogo. Mwanadamu yote akipoteza kumbukumbu akikaa kwa muda, kumbukumbu zitarudi. Umenielewa? Zikirudi naomba unipigie simu ndio tumuulize, huenda ana jambo kubwa ambalo huyu limemsibu ambalo limempotezea kumbukumbu. Huyu kama sio tembo aliyokutana naye huyu, basi kangatwa na kobe.
Hivyo eh?
Mawili au mwiba nyungunyungu umemwingia sehemu sio.
Kwani kobe ana sumu?
Kobe bwana, tulikuwepo. Ehe. Wewe changio lako ya mwisho. Changio lako si tushafanya conclusion, umeelewa? Ina maana huyu hapa mpaka arudishe kumbukumbu ndio tukae kikao kama hiki. Maana kile wanachomuuliza hajui alipotoka, umeelewa? Hajui yeye nani. Wewe wazo lako conclusion yako.
Hapo kama sijakuelewa vizuri.
Yani yule pale unavyomuona, yani Chamoyo amemsaidia kwenye chaka. Ina maana pale nikimuuliza jina ajui. Nikimuuliza yeye nani ajui. Wapi alipotoka ajui. Ina maana yule mimi wazo langu.
Wewe jabaza. Nieleweshe vizuri. Si unajua huyo kidogo. Hayuko sawa vizuri. Nieleweshe wewe.